Hadha asema bal hadha al-Imam Ibn al-Jawzi, huyu tunamuona al-Imam Ibn al-Jawzi ni mwanachuoni mkubwa sana. Al-Imam Ibn al-Jawzi ni mwanachuoni mkubwa sana. Yabki inda al-mauti, alikuwa anaonekana analia, anamwaga machozi wakati wa kifo chake, kilio kikubwa sana, kilio cha kwikwi sana, watu wakatahayari pale. Fayaqulu lahu talamidhuhu, basi wakawa wanasema wanafunzi wake kumwambia yeye, wanaona jambo la ajabu, mwalimu wetu mbona analia hapa? Pala pa kucheka hapa, pala pa kufurahia hapa, ashafanya hichi, amefanya na hichi, ana wanafunzi, ana mavitabu, ana hivi, ana hivi. Wanamwambia ya imamu, ewe imamu wetu, alasta qad fa'alta kadha wa kadha, kwani wewe hukufanya fulani na hukufanya jambo fulani? Wakaanza kumtajia pale, ulifanya hivi, umesomesha, umeandika vitabu, ume. Sasa mbona unalia tena? Faqala al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala akasema, wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, innani akhsha, hakika mimi ninaogopa sana, ninachelea sana, an akuna farattu wa nafaqtu, ninaogopa kwamba isije ikawa katika yote niliyoyatenda nilikuwa ninaharibu, ninafanya mambo lakini hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu. Bali sio hapo tu, wanafaktu, naogopa pengine nilifanya katika mazingira ya kinafiki, watu wanione, watu wanisifu, pasemwe kwamba fulani ni kadha, Ibnul Jauzi anapita huyo, Ibnul Jauzi kaandika huyo, Ibnul Jauzi hivi. Anasema wallahi, kinachonliza naona wasiwasi katika nafsi yangu, kana kwamba yale matendo yangu yote niliyoyatenda nilikuwa ninaharibu, hakuna hata moja nilopatia. Bali sio hapo tu, kana kwamba nilikuwa mnafiki fulani hivi, naona subhanallah, na kwenda kukutana vipi na Mola wangu mimi. Kwa hivyo fayahiqu alayya qawluhu ta'ala, likanithibitikia mimi lile neno la Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya unafiki waloufanya ninaouona huo, likaja likanithibitikia huko ninakokwenda neno la Mwenyezi Mungu aliposema wabada lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun. Kuna baadhi ya watu watakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wabada lahum, yatawadhihirikia wao watakayokwenda kuyaona huko, minallahi, kutoka Mwenyezi Mungu, ma mambo ambayo lam yakunu yahtasibuna, hawakuwa wakitaraji kabisa kabisa. Duniani wamefanya vya kufanya, wakatenda ya kutenda. Wallahi, kuna baadhi ya watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wakifika mbele ya Mwenyezi Mungu, bada lahum, yatakayowadhihirikia huko, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, ma lam yakunu yahtasibun, mambo ambayo hawakutaraji kabisa. Mwenyezi Mungu hakuyataka, hakuyakubali matendo yao hata kidogo. Na hapa sasa ndio kila mmoja awe makini sana tunaposema, e bwana, huu uzushi huu usifanywe, una hatari, huenda likamthibitikia mtu neno la Mwenyezi Mungu. E bwana, watu wafanye mambo kwa ikhlasi, wafanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wasitafute umaarufu, kusifiwa, kupata hichi, watu wawatizame wao tu na hivi. Hapana, wabada lahum, huenda yakawadhihirikia watu, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, ma lam yakunu yahtasibun, mambo ambayo hawakuwa watu wakitaraji kabisa. Kafanya go, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, anaambiwa hapa zero. Anasema ninaogopa sana. Mwenyezi Mungu kasema wabadalahum sayiatu ma amilu, yatakwenda kuwadhihirikia yale maovu walioyatenda. Mtu anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu anakutana na midhambi mitupu, mema hayapo. Swala mara na mwezi, swala sizo, hujazifunga, mbovu, kitu kadha kadha, kibovu, matendo mema hayaoni, lakini anachokwenda kutanacho midhambi mitupu. Wabadalahum sayiatu ma amilu Au ma kasabu, katika baadhi ya aya watakwenda kukutana nayo maovu walioyachuma. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, na yatawathibitikia yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha huko duniani, wakiambia msifanye hivyo, sheria haikusema, wakijibu maneno ya kejeli wengine, basi huko yatakwenda kuwathibitikia yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha. Na wengine wakiambiwa twendeni msikitini tukaswali, sema nsalimie imamu huko, e bwana, kuna moto huko, kuna moto mbele ya Mwenyezi Mungu huko. Anasema mimi nikiingia motoni, wewe ukienda peponi ukapewa mihindi na Mwenyezi Mungu, usiniombe mie moto wa kuchomea mahindi, mimi niko motoni, usiniombe moto mimi. Mbona maneno yako ya kejeli ndugu yangu haya, we ushayapima? Lakini haya iko siku utakwenda kukutana Mwenyezi Mungu nayo haya maneno yako haya. Anasema Ibnul Jauzi, naogopa mie kuja kukutana na aya hii ikanithibitikia mbele ya Mwenyezi Mungu, ndiyo maana ninalia sana. Thumma qala, kisha akasema Ibnul Jauzi, walaqad taba ala yadayya, na kwa hakika walitubia kwenye mikono yangu, yani walitubia kwa kupitia juhudi zangu, fi majalisi dhikri, katika vikao vya dhikri kama hivi. Mimi ninasomesha, yani Ibnul Jauzi, mimi ninasomesha vikao vya kielimu, kuna watu wananisikiliza, ninapiga vitu, ninamwaga vitu, tahamaki vile vitu watu vinawaingia. Mtu yuko pale, yale madhambi yake anayazungusha katika kichwa chake, oh, nikitoka hapa ninakwenda kutubia, sirudi tena. Basi inakuwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wametubia katika mikono yangu ndani ya vikao vya dhikri akthar min 200,000, zaidi ya watu 200,000. Na wajua hivi watu 200,000 wamebadilisha mifumo ya maisha yao kutoka kwenye maasi kuja kwenye taa kwa sababu ya da'wa yangu mimi. Anasema wa aslama ala yadayya, na wamesilimu katika mikono yangu mimi akthar min 200 nafs, zaidi ya nafsi 200. Yani nimesilimisha zaidi ya nafsi 200 mimi Ibnul Jauzi. Anasema wakamsalat ainu mutajabbirin, na ni mara ngapi yalimwaga machozi macho ya majabari, watu makhabithi walioshinda, ni mara ngapi macho yao yalimwagika machozi biwadhi, kwa sababu ya mawaidha yangu mimi. Mimi nakaa nasomesha, natoa mawaidha, wale wanaonekana ni masubu, hawasikii, hawaambiliki, wanaonekana tahamaki, wanamwaga machozi, wanajuta na kujiona kwamba hawana thamani mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Lam takun tasilu, macho ambayo hayakuwa kabisa yakimwaga machozi kabla ya hapo. Akasema wayahiqu liman talammaha hadha, anastahiki yule atakayeangalia haya. Mimi imekuwa ni sababu ya watu fulani kutubia, mimi imekuwa ni sababu ya watu fulani kusilimu, mimi imekuwa ni sababu ya watu kumwaga machozi kwa ajili ya Allah, hali ya kuwa hawakuwa wakimwaga machozi hayo. Anasema mtu akiyatizama haya akayahesabu, nimefanya, nimetoa sadaka, nimesomesha, mnaelewa sijui. Yani mtu kama atahesabu mazuri yake, basi anastahiki kabisa al-in'am. Wayahiqu liman talammaha hadha al-in'am, anastahiki yule atakayeangalia mazuri haya, mambo mazuri haya aliyoyafanya, an yarjua tamama, atarajie kwamba mimi nimetimiza na ninakwenda mbele ya Mola wangu salama usalimini, kwa sababu nimeyafanya mambo makubwa, ni haki yake hivyo. Lakini anasema mimi Ibnul Jauzi siku hivyo kufanya, nimefanya kweli, lakini warubbama lahat asbabu lkhawfi, na huenda kwangu mimi mambo yakawa ni kinyume, mimi zikanidhihirikia sababu za kujenga hofu katika moyo wangu, binadhari, kwa kule kuangalia kwangu, ila taksiri wa zalali, kwenye makosa yangu na kwenye uharibifu wangu. Mimi siangalii kabisa huko kwamba nimeandika vitabu, sijui watu wameslimu, sijui watu wamefanya nini. Mimi siangalii huko, mimi nageuza upande wa pili na yaangalia yale makosa yangu niliyomkosea Mola wangu, vipi ninakwenda kukutana nayo haya. Ndio maana mnaniona ninalia sana mimi katika sakarati al-maut. Anasema walaqad jalastu yawman, anamaliza maneno yake anasema walaqad jalastu yawman, na kwa hakika siku moja mimi nilikaa kitako, faraaitu hauli, nikaona pembezoni mwangu wamenizunguka akthar Min 10,000, 10,000, zaidi ya watu 10,000. Ma fihim, hakuna yoyote katika watu zaidi ya watu 10,000 walionizunguka. Ma fihim, hakuna yoyote kati yao, illa man qad raqa qalbuhu, isipokuwa ukimtizama moyo wake umelainika, umevurugika nyanga nyanga. Anajiuliza, kwa nini miaka yote mimi sikuwahi kukaa kwenye kikao kama hichi? Siku zote ninahemko huko mitaani, mabarazani, kumbe kuna watu wanazungumza kama hivi, wanamtoa mtu katika fikra za kidunia, wanamjenga mtu katika akhera. Kumbe uhakika wa akhera ni hivi, dunia si chochote si lolote, ni mapito tu haya. Hapana haja ya kumkejeli mtu, kumkebehi mtu, kumdharau mtu, kumtukana mtu, kumfedhehi mtu, haina thamani hii bwana. Anasema zaidi ya watu 10,000 hakuna yoyote ukimtizama isipokuwa unamkuta anasononeka, moyo umelainika, au damaat ainuhu, au kama sikumkuta katika mazingira hayo utamkuta macho yake yanamwaga machozi. Anasema du, natizama zaidi ya watu 10,000, mimi ninazungumza, wao wako katika mazingira kama hayo, wengine chini vichwa wanalia, kwikwi zimetapakaa pale. Ibn al-Jawzi anasema fakultu linafsi, mimi nikaiambia nafsi yangu, kaifa bika in najau wa halakta. Yani anasema kimoyomoyo, kaifa bika au kaifa biki, anaiambia nafsi yake, kaifa biki, itakuwaje wewe nafsi yangu wewe, in najau, ikiwa hawa wote zaidi ya watu 10,000 walionizunguka hapa kama wataokoka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maneno yako wewe nafsi yangu, hawa wanakwenda kuokoka, wahalakti, kisha wewe ukenda ukaangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mzungumzaji anazungumza si kwa ikhlas, anajisemea tu, kumbe wanaopokea wanapokea kwa khushu'i na unyenyekevu. Wale wanakwenda kufanyia kazi yale walioyasikia wanaokoka mbele ya Allah. Mzungumzaji anakwenda kuangamia, amekuwa ni kama mshumaa, anawamurikia watu wanapata faida, huku yeye anafanyeje? Anateketea. Ibn al-Jawzi anasema naiambia nafsi yangu hivyo, itakuwaje hawa wote wakiokoka mbele ya Allah, wahalakti, ukaangamia wewe nafsi yangu. Anasema nilipojiambia hivi, fasihtu bilisani wujdi, anasema nikapiga ukelele mkubwa, na ukelele huo si ukelele wa ulimi, bali ni ukelele wa maumivu ambayo niliyapata katika nafsi yangu. Nivuta taswira kwamba ndani kwa ndani mtu anajibia ndani kwa ndani, mimi ninafanya kazi kubwa ya kusomesha watu, nafanya kazi kubwa ya kufanya pirika mbalimbali za kijamii, itakuwaje watu waathirike na mimi, wao wafanikiwe, kisha mimi nenda nikaangamie mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Asema nilipohisi maumivu yale nikatokotea, nikapiga ukelele kwa maumivu makubwa niliyokuwa ninayapata ndani ya moyo wangu. Anasema akasema hivi, Ilahi wa sayyidi, ewe Mola wangu, ewe Bwana wangu, in qadaita alayya bil'adhab, ikiwa utanihukumia mimi kuniadhibu ya Rabbi, ikiwa ewe Mola wangu umehukumu mimi Ibnul Jauzi uniadhibu, ghadan, kesho huko ninakokuja kwako, fala tuallimhum biadhabi, na kuomba ya Rabbi usije ukawafahamisha hawa walionizunguka kwamba mimi unaniadhibu. Yani siku ya Kiyama wao wakajua kwamba mimi niko motoni ninaadhibiwa. Na kuomba sana ya Rabbi, kama utanihukumia adhabu kwa makosa yangu, hawa wasije wakajua hawa. Kwa nini? Siyanatan likaramika la liajli, kwa lengo la kulinda na kuhifadhi utukufu wako ya Rabbi, sio kwa ajili yangu mimi. Lialla yaqulu, ili wasije wakasema watu hawa, adhaba Allahu man dalla alayhi, Mwenyezi Mungu anamwadhibu yule aliyekuwa duniani akiwafahamisha watu kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu, leo Mwenyezi Mungu anamwadhibu, ili watu wasije wakakutia dosari ya Rabbi. Manake wao huko duniani waliniona mimi ni shehe nafundisha, leo wanakuja akhera wananiona ninaadhibiwa, watakutia dosari ya Rabbi, waseme wewe unadhulumu, mbona unamwadhibu mtu ambaye sisi ni sababu ya kubadilika kupitia yeye? Sasa namuomba Mwenyezi Mungu, anasema ikiwa utanihukumia kuniadhibu, Ya Rabbi, nakuomba kwa kulinda heshima yako na utukufu wako, watu wasije wakatamka maneno mabaya, na kuomba ya Rabbi usiwafahamishe kama unaniadhibu hawa, wasije wakatamka maneno mabaya kwamba Allah anamuadhibu yule ambaye alikuwa akiwafahamisha duniani watu kuhusiana na yeye.